Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi ni mwigizaji na anafahamu maisha ya waigizaji wenzie, lakini pia anafahamu namna ya kuhendo, namna ya kuishi na ustaa wake. Tumeshuhudia mke wa Madebe Lidai ameweza kuja public na kutoa tuhuma ambazo zinamuhusu Madebe Lidai kwamba amekuwa akimfanyia baadhi ya mambo ambayo yametafsiriwa kwamba hayako sawa. Sasa tuko na Mr. Pimbi, tunataka tumsikilize yeye kwa upande wake. Mr. Pimbi ana lipi la kusema kuhusiana na Madebe Lidai pamoja na mke wake Chanuo Nchakali? Na ukumbuke Mr. Pimbi ni mume, kwa hiyo hili jambo anaweza kaliongelea vizuri kwa sababu yeye ni mume na ana mke na yupo kwenye ndoa, kwa hili jambo ana experience nalo kiukubwa zaidi. Mr. Pimbi, ndoa yako inazidi kutaradadi,
Naam, naam. Namshukuru Mungu. Ukimwangalia mke wangu anapendeza, mimi pia mwili unakuja. Namshukuru Mungu, watoto wangu ukiwaona wanapendeza na wao. Sasa hivi wameanza kwenda shule, kwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
watoto watatu,
Watoto watatu. Wawili wako shule, mmoja bado mdogo.
wawili wako shule, mmoja bado mdogo,
Ana miezi kama 7 tu.
baby girl.
Ndo queen huyo, ukisikia queen wa Pimbi Empire ndo huyo anaitwa Naya. Naya.
Hongera sana.
Nashukuru sana, jambo la kumshukuru Mungu pia.
Umeona alichokisema mke wa Madebe Lidai kuhusiana na ndoa yake na namna ambavyo amekuwa akiishi na mume wake Madebe Lidai.
Nimeona na nimefuatilia kwa ukaribu zaidi. Nimeliona vizuri. Si Chanuo. Nimeona. Yeah.
Kwa akili yako wewe, alichokiongea mke wa Madebe Lidai, umekipa asilimia ngapi za ukweli? Kwa sababu Madebe yeye hajajitokeza hadharani kuongea. Sasa wewe Mr. Pimbi, kilichoongelewa na mke wa Madebe Lidai unakipa asilimia ngapi kwamba pengine hiki ni cha ukweli?
Mimi nakipa asilimia 65 mpaka 75.
Kwa nini?
Kwa sababu binafsi kabla huyu mwanamke kuja kuzungumza katika media, kuna baadhi ya wasanii ambao nilikuwa na shoot nao mimi katika kazi zangu, walikuwa wananipa stories za Madebe Lidai hizi hizi ambazo drama zake za mapenzi. Lakini pia kuna wengine nakutana nao kwenye tamthilia ya Uba wanakuja kushuti, ambao wanashuti naye, wengine nakutana nao katika event tofauti tofauti, nao pia walianza kunipa drama za Madebe Lidai pamoja na Chanuo kwa muda mrefu. Ya, kwa sababu niliwahi kusikia Madebe Lidai alimpumzisha mke wake, lakini mke wake huyu Chanuo alikuwa anakuja location anamkuta mwanamke ambaye ametengeneza mahusiano mapya na Madebe Lidai akiwa location. Kwa hiyo hizo story mimi nimeanza kuzisikia kabla hata mwanamke wake hajaja katika media na kuzungumza. Kwa ndio maana na mimi naona kabisa hizi vitu vipo, na watu walikuwa wananiambia sio watu ambao wanamchukia Madebe, sio watu ambao walikuwa wanamchukia Chanuo, ni watu ambao walikuwa wanasimulia kama story ama hadithi fulani. Bana mwigizaji mwenzenu bana, hatari sana. Kwa watu wanazungumza kwa misingi hiyo.
Kwani Madebe Lidai anazungumziwa kiukubwa kwenye engo gani hasa?
Kwenye mahusiano Madebe anazungumzwa kama ni mtu ambaye ana mahusiano mengi.
Wanawake wengi
Mahusiano mengi, lakini wengi wanazungumza kwamba akishamzalisha mwanamke anamtelekeza. Hizo story zipo. Zipo na ziko wazi na watu wanazizungumza sana. Na wanaozizungumza hizo habari ni watu ambao wa karibu yake sana. Sio watu ambao unaona kabisa ni watu wa mbali kabisa. Ni watu ambao wako karibu na Madebe Lidai. Wako kwa ukaribu. Na ukikaa nao wanazungumza kwamba Madebe yule bana ni mtu ambaye bana akishaoa wanawake bana, akioa mwanamke mwanzo pale mapenzi yatashamili, lakini baadaye mwanamke akishamzalia anamtelekeza. Hizo story mimi nimeanza kuzisikia kabla ya Chanuo.
zinasemekana.
Ndio maana nimekwambia nimeanza kuzisikia kabla ya Chanuo. Na wanaozizungumza hizo story sio watu baki, ni watu ambao ni washikaji na Madebe, ni watu wa karibu na Madebe. Kwa hiyo unaangalia watu 10 15 watamsingizia Madebe. So it means kwa muonekano wa kile kitu ambacho kinachosemwa kwamba Madebe ni huenda akawa kweli na hizo story.
Kipi ambacho amekiongea mke wa Madebe Lidai unasema kwa hiki hapa naweza nikamkingia kifua Madebe, inawezekana hiki sio kweli?
Sioni hata kimoja. Sioni hata kimoja.
Kasema Madebe Lidai alikuwa haachi pesa ya matumizi, apeleki watoto wake shule, amekuwa na tabia ya kuoaoa. Kazungumza vingi. Mr. Pimbi, hauna hata kimoja ambacho unasema hapana, kwa ninavyomfahamu Madebe Lidai hiki kasingiziwa?
Labda shule, sina uhakika, lakini labda shule, kwa sababu pia binafsi nimewahi kukaa na Madebe. Anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana watoto na anajali watoto wake. Kwa hiyo sijajua kwa upande wa uhalisia, lakini naweza nikamkingia kifua kwenye swala la watoto. Lakini kwenye hivyo vitu vingine siwezi kumkingia kifua kabisa.
Kwa unavyomkingia kifua kwenye swala la watoto ni kwamba kuwapeleka shule au?
Ya kuwapeleka shule. Kwa sababu unaona mimi nimefanya naye baadhi ya project hazijatoka, lakini nimekaa naye location tunashoot pamoja. Unamwona kabisa ni mtu ambaye anapenda watoto. Sometimes tuko location anapiga simu, anamsalimia mtoto wake, anapiga video call. Kwa hiyo unaona baba wa hivyo anakubalije mtoto wake asiende shule. Lakini pia sitaki kuamini kwa 100% kwamba Madebe anaweza kafikia hatua ya kusema kwamba hataki mtoto wake aende shule, mtoto wake mwenyewe kumzaa. Ana mabaya yake, lakini sidhani kwenye hilo. Sidhani. Unajua Chanuo pia alikuwa katika hasira. Kwa hiyo unajua mtu akiwa katika hasira na hasira za maumivu, sio kila atakachokizungumza kitakuwa cha kweli. Wakati mwingine wanawake wameumbwa kuzungumza kwa ajili ya kutafuta huruma pia.
Sawa. Unahisi nini sababu sasa iliyomfanya Chanuo kulileta hili jambo public? Ni kwamba huko nyuma limeshindwa kusuluhishwa na baraza la wazee, wenyekiti, hata baraza la sanaa lilishindwa kusuluhisha mpaka ikaja huku kwenye public. Unahisi nini sababu?
Kwa habari nilizonazo, lakini pia hata kwa kumsikiliza mwanamke mwenyewe, ni kwamba alikuwa akimpeleka Madebe katika vyombo ambavyo vinaweza vikahusika kwenye kuwasuluhisha. Baadhi ya watu walikuwa kwanza wakimuona wanamshobokea Madebe. Na huo ni ukweli, sio Madebe tu, msanii yoyote. Ukifika sehemu kama una kesi, watu wanaanza kukushobokea, na mtu yule yule aliyepelekewa kesi kwanza anataka apige picha na wewe kwanza, abaki na kumbukumbu. Sasa unafikiri atakuhukumu mtu wa namna hiyo? Hawezi kukuhukumu vibaya. Sababu sisi pia, mimi nalisemea hilo kwa upande wangu pia. Kuna sometimes unakuta labda uko katika shughuli zingine tu, unakuta mtu fulani kakuona, lakini kakuona unakosa fulani, anaachana na lile kosa, anachukua simu yake apige picha na wewe. Kwa hiyo alichokizungumza yule mwanamke huenda ikawa ni sawa kwamba amezunguka katika sehemu tofauti tofauti, lakini kutokana na ile attitude ya Madebe, ni mtu maarufu, lakini pia maneno yale yake ya Kiswahili, hekima na busara ambazo yuko nazo katika kazi zake, zinamhukumu mwanamke, na automatically mwanamke anaonekana ana matatizo hata kama hana matatizo. Kwa hiyo ile image ya Madebe yuko nayo, busara na hekima na yale maneno yake, hata nikienda naye mimi na yeye kwenye kesi, mimi Madebe atatoka, mimi nitabaki. Hata wewe ukienda, hata mtu yote akienda na Madebe sehemu yoyote, mimi nishaka na Madebe hivi, yuko quick sana. Yani wewe kabla hujamaliza neno lako la kuzungumza, yeye ashapata jibu lake, na anajibu zuri kweli kweli. Kwa hiyo hayo inawezekana yalimkandamiza mwanamke, to be honest, nahisi yalimkandamiza yule mwanamke. Umaarufu wa Madebe, lakini pia yale maneno yake, busara zake za kuzungumza, misemo yake ile ilimkandamiza mwanamke kuto kusikilizwa sehemu yoyote atakapoenda.
Afanye nini Madebe ili jamii muelewe?
Nadhani ni kurejea katika mstari, kufukia hili jambo. Wengi ungewaona wanakuja public naye anakuja anajibu. Kwanza mimi nimependa the way ambavyo Madebe mpaka sasa almost one week amekaa kimya hajazungumza. Mimi nimependa sana hicho kitu. Ameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Lakini kuteleza si kuanguka. Inawezekana Madebe ana makosa, hilo halipingiki, lakini pia inawezekana Chanuo naye ana makosa yake kwa sababu yeye ni binadamu pia, kwa hiyo huenda ana makosa yake naye pia. Kwa hiyo kwangu mimi watumie hii fursa ya changamoto hii ambayo imewakuta kusort out matatizo yao, kukaa na kuondoa haya matatizo yao. Lakini pia mimi kama Chanuo angenisikiliza au kama anapata fursa ya kunisikia kokote, naelewa maumivu ambayo yuko nayo, lakini kwenda kwenye public haikusaidii zaidi ya we mwenyewe pia unadhalilika. Lakini pia kuna sehemu utapunguza trust, watu wataanza kutokukuamini kwa sababu ya ile nguvu ya Madebe, unajua. Kwa hiyo atapunguza trust, uaminifu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi namshauri nani Chanuo, next time hakuna haja ya kwenda katika media na kuzungumza vitu kama hivi. Na tunasema hivyo na tutamlaumu, lakini hatujui uzito wa jambo ulikuwaje. Unaweza kukuta jambo lilikuwa zito limemfika shingoni akashindwa kuvumilia. So hicho ndio mimi ninachoweza kusema.
Ndio ujichunge wewe na mke wako sasa, akituita sisi tunawasha.
Mimi ushaona mke wangu mimi namleta kwenye media? Hayupo kwenye media mke wangu.
Vipi ikitokea wewe anakuwasha, anaenda kuanika mabaya yako mtandaoni?
Ana mabaya, mimi sio mkamilifu. Na mabaya kama binadamu, na mabaya yangu. Na makosa yangu ambayo huwa pia namkosea, kama yeye ambavyo pia ana mabaya yake ambayo ni makosa ambayo huwa ananikosea. Kwa hiyo akienda mitandaoni inshallah atakuwa amenionyesha kwamba na yeye pia kumbe ni mwanamke wa mitandaoni. Lakini kwa mke wangu mimi Mama Niza, hapana, hayuko hivyo.
Unahisi alikosea mke wa Madebe kuja public?
Unaweza kusema alikosea, lakini huwezi kujua uzito wa jambo lilimzidi kiasi gani. Sometimes unajua kuna changamoto inaweza ikaja ikamzidi mtu kuihandle, hata uwe nani. Sisi ni wanaume, kuna changamoto tunakutana nazo, tunashindwa kuzihandle hizo changamoto. Na
Sawa. Nini akifanya Madebe ili kuitetea brand yake?
ni kukaa kimya. Ni kukaa kimya, asiongee chochote ila asovu matatizo yake chini.
Sasa watu wanasema hivi, kama mke wake ameleta jambo public, watu wameliona, kwa nini yeye asolve kimya kimya? Anatakiwa naye aje public aongee, ili jamii ambayo imesikia malalamiko ya mwanamke, basi hiyo hiyo jamii isikie kilio cha mwanaume.
Mungu hajatuumba wanaume hivyo. Na sio tu dunia, Mungu hajatuumba sisi wanaume hivyo. Mungu ametuumba sisi kuwa na hekima na busara katika kuzikabili changamoto. Kwa hiyo nikisema kama Mungu ametuumba sisi hajatuumba hivyo, namaanisha kwamba Madebe anapaswa kulimaliza ile tatizo kimya kimya na aendelee na mambo yake.
Bana, shukrani.
One love mzee baba.